Fuck man, I have just had a bad day. Nimekuwa na a bad, bad day. Yani ni asubuhi lakini leo msee, I've done a certain mistake manze. I don't know where I'm going to pay for this. So guys, mkiangalia this is of late nimekuwa na successful trades za gold. Imagine this trade I was to hold it up here but nikatokea hapa. Unaona TP ilikuwa smashed. So I got a morning entry on a sell entry of gold. Manze angalia. Manze angalia hii sell. Ilikuwa ili drop vizuri, market ikafika hapa ikaanza consolidate. Ikarudi hapa. So at this point niliongeza positions mingi. Fuck bro. So retracement, unaona venye market ili retrace, nika blow account, nimefagia account yote. Nimefagia account. Alafu ona venye market ina drop. Like seriously manze. I've learned a lesson today. Leo nimesoma kitu. Leo nimesoma kitu. My losses are lessons. So mimi I've just taken a lesson today and it's a mistake. Na sidhani kama nitarudia tena. Sidhani kama nitarudia tena. Sidhani kama nitarudia tena. So manze hata stop loss haikukuwa hit. Hata inge hit stop loss, ningesema basi ningetumia excuse market in reverse hit stop loss. But sasa hapa hivi mimi ndo mwenye makosa, si laumu market. Mimi tu ndo mwenye makosa. Tamaa, greediness, na hiyo ni kitu ina affecting wase wengi hapo nje. Tupunguze greediness. So hiyo niliongeza positions manze, market ikasema unanionaje? Unaniona matako yako. Unaniona unaweza tu kuja hapa tu hivi na unifagie uende. Kama wewe nakuja nikufagie alafu niende direction yako nikaibisha. So this means my analysis was correct. Na I was not wrong about the sell. So this means my strategy is working. So siwezi change strategy yangu juu nimepiga loss. Juu nimepiga loss. Hapo hivyo the best thing ni kuangalia venye nita correct mistake yangu next time nisifanye the same mistake, because I followed my trading plan. I followed my trading plan. I was not emotionally taking this trade. I was taking it out of knowledge, not out of luck. Unanipata? Because it is a sell. Ukiangalia juu pia ukiangalia the DXY, maybe the mimi hutumianga pia DXY ku confirm nini zangu, movements zangu. Tukiangalia DXY pia ilikuwa na a clean trend line. Nyinyi watu wa ma strategy mnaongeleanga sijui ICT, SMC. Mimi by the way, I don't know, I don't trade those things. Kwanza nyinyi watu hata mjui strategy ni nini. Strategy is a set of rules you are supposed to follow. Strategy hizo vitu mnasemanga sijui SMC. Unaona hizo vitu zenye huwa mnaongelelea ati sijui SMC, smart money concept, sijui nini, hizo vitu si strategy. Strategy ni a set of rules you are supposed to be following. So mimi my set of rules nilikuwa nimezifuata nini, na pia nikiangalia DXY pia ilikuwa bearish over yesterday, ndio maana tulipata that big bullish movement kwa gold. The DXY, this is the dollar price index. Yani unaona the dollar price index, yani hii inakwambiaga tu mostly how the dollar is reacting, the strength of a dollar ama if it's weakening. So if a dollar is weakening, a pairs like GBP USD, XAU USD will be bullish. If the dollar is getting stronger, pairs like XAU USD, GBP USD, hizo mnanipata. So nikiangalia hapa hivi, the price index is like on a retracement period, like it was to go and retrace this supply zone. So it's going up now. So I'm expecting the gold now to drop. Gold might even drop to maybe two 2050, yeah, 2250, somewhere there. I'm expecting that. Anyway,